Ukahisi oh, hapana, siwezi kuacha kuja Nangwanda kwa sababu naoa mke wa pili Nangwanda. Kwa siku hapo, siku ya jamani, kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na posta na nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda, hii tiketi nimetoka Dodoma sasa.
Na tulikuwa tunawaambia hapa wale watu ambao wanatufundi stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio watatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku zilizobaki, sababu wanaanza kesho.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu. Kufunga stage.
Wanaanza kesho kufunga stage. Tukawaambia kwamba mpaka tarehe 31 watukabidhi stage.
Ndio.
Kwa hiyo tukawaambia Watanzania wote ambao tumeanzisha hii press kuwaambia kwamba bana, event itafanyika rasmi tarehe 1.
Kuzungumza nao. Ambapo baada wao kutukabidhi sisi stage na sound
31 tukafanya kila kitu, tarehe 1 ndio
tunakabidhiwa. Na tukipiga pale tunapiga
tarehe 1 ndio mpaka kucheza.
ndio hicho. Ndio kwa hiyo kwanza nikupongeze na stage kuunganisha Waganda na Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo nikupongeze kwa sababu tunarudisha undugu. Kuna watu wameenda kutuvurugia mji, lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana nao hata siku moja. Na wa Nigeria, ndugu yangu, najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote, nafikiri tarehe 1 unaotukabidhi, tarehe 1. Mimi naomba vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chote. Mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumechoka kuumia. Tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu. Nafikiri baba ina uaminifu mkubwa sana. Sasa nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana. Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambulisha. Tumemficha sana na wewe ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sisi tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, hakikisha umetunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas. Samia Suluhu Hassan.
T-shirt au kofia yoyote yenye picha ya Samia ukivaa unaingia bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas. Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu. Mudi wapi? Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu ni umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi na kisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na wakumbusheni. Kwa sababu tutatarehe moja tunavukunguta, maana yake 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha ficha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu. Ladies and gentlemen, mabibi na bwana.